Aulize swali lake.
Naam, swali la Mheshimiwa Amina Ali Mzee anauliza, je, serikali inakitumiaje chuo cha bahari cha DMI kuendeleza vijana wa Kitanzania ili kukabiliana na changamoto za ajira? Swali hili ameelekeza ofisi ya Waziri Mkuu na Mheshimiwa Patrobas Katambi analijibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Ali Mzee, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI ni chuo cha serikali ambacho kimeanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 22 ya mwaka 1991. Chuo kinatoa elimu na mafunzo katika sekta ya usafiri wa njia ya maji na hivyo kina mchango mkubwa katika kukuza ajira nchini. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto za ajira, chuo cha DMI kina kitengo maalum cha uwakala wa ajira za mabaharia, yani katika mabano DMI Crewing Agency. Kitengo hichi kilianza kazi mwaka 2018 kina usajili wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC kwa ajili ya kutafuta ajira na mafunzo melini kwa vijana wa Tanzania kwa meli za ndani na nje ya nchi yetu, hususan kwenye mashirika mbalimbali ya meli ikiwemo Azam Maritime, lakini pia Zan Fast Ferry, TPA Kiera, Greece Marine Company na Vreba Shipping Company. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa kuwawezesha wahitimu wa chuo cha DMI na mabaharia wa Tanzania kupata ajira katika meli za kimataifa, serikali inaendelea na taratibu za kuridhia mkataba wa kimataifa wa kusimamia masuala ya bahari na duniani kwa ujumla, ambayo sheria inayosimamia ni ile IMO Convention, Maritime Labour Convention. Lakini pia kuridhiwa kwa mkataba huu kutawezesha kutoa mafunzo na ajira kwa mabaharia takriban 150 ambao ni sawa na asilimia 25 ya wahitimu kwa mwaka. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Amina Ali Mzee, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba kuuliza swali moja la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua wanufaika wakubwa ni vijana wa Tanzania. Je, serikali ina mpango gani wa kupanga fedha kwa ajili ya kukiendeleza chuo hichi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Patrobas Katambi, majibu.
Mheshimiwa Spika, tayari serikali imekwisha kuwa na mpango wa kujenga jengo hilo litakalokuwa na urefu wa ghorofa 6 na tayari fedha zimekwisha kutengwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa tunashukuru sana Mheshimiwa Amina, kwa Mheshimiwa mbunge Amina kwa kuwa mfuatiliaji. Lakini sambamba na hilo tuna habari nyingine njema ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekwisha kutoa zaidi ya bilioni 54 kwa ajili ya kuwasaidia vijana zaidi ya 150,000 ambao wataenda kupata mafunzo mbalimbali katika vitengo hivyo ikiwemo uchumi wa bahari, green economy. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mtaturu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Chuo hichi cha bandari ni chuo ambacho kiko kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, ni chuo muhimu sana kwa ajili ya mafunzo haya. Na kwa sababu vijana wanaenda kufundishwa pale, wanahitaji kufundishwa kwa vitendo. Na kwa sababu chuo hichi kina tatizo la kuwa na meli ya mazoezi, ni lini serikali sasa itatenga fedha kununua meli ya mazoezi kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwa ajili ya mafunzo ya vitendo?
Mheshimiwa Abbas Mwinyi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ili nami niongeze.
Samahani Mheshimiwa, samahani kidogo, Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa hajajibu bado. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtaturu kama ifuatavyo. Ameuliza ni lini serikali itatenga fedha kwa ajili ya mafunzo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie tu Mheshimiwa kwamba katika swala hili Pamoja na mambo mengine ya uboreshaji wa chuo hicho, ikiwa ni sambamba na ujenzi unaoendelea, zipo pia fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya vifaa vya kufundishia, na kwenye hili swala la meli lipo sehemu, ni sehemu ya mpango huo. Kwa hiyo kulingana na upatikanaji wa fedha tutalikamilisha hilo, na serikali hii imekuwa ikifanya kazi kwa spidi na tutalikamilisha. Asante.
Mheshimiwa Abbas Mwinyi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ili nami niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa chuo hichi kinatoa mafunzo ya aina mbili, yaani nadharia pamoja na practicals. Sasa swali ni kwamba je, serikali inahakikishaje ya kwamba kwa wale ambao wanamaliza swala la nadharia na wanatakiwa wafanye practical, hiyo practical zinapatikana katika meli gani? Nini mchango wa serikali katika kuhakikisha kwamba upande wa pili wa practical unapatikana? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abbas Mwinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ameuliza katika eneo la mafunzo, hasa katika practical training, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na wakala ambaye yuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu wa TAESA, tumekuwa tukitoa mafunzo hayo kwa wahitimu, lakini pia kuna mpango maalum wa chuo chenyewe cha utoaji wa mafunzo wa mabaharia ambao wanahitimu hapo. Kwa mfano ukiangalia takriban zaidi ya vijana 3,000 waliomaliza katika chuo hicho wamepewa mafunzo, na tunatarajia baada ya marekebisho haya na ukarabati wa chuo pamoja na ongezeko wa majengo, tayari tutakuwa tuna uwezo wa kudaili vijana 4,500 hadi 6,500, na hawa wote wanaingia kwenye mpango wa mafunzo. Tumekuwa tukiwapeleka kwenye meli za wakala binafsi au wawekezaji binafsi, lakini pia zile za serikali. Lakini katika ule mpango wa kupata meli yetu wenyewe kwa ajili ya chuo, na utasaidia katika kufanya practical training, kuwajengea vijana wetu competence na performance katika kazi hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini, sasa ulize swali lake.
Naam. Mheshimiwa Kanyasu anauliza nini kinakwamisha ujenzi wa stendi mpya ya Geita mjini na ni lini sasa ujenzi huo utaanza? Swali hili amelielekeza Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, na moja kwa moja linakwenda kujibiwa na Daktari Festo Dugange.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa stendi ya kisasa mabasi kwenye eneo la ukubwa wa hekta 6.9 unaendelea na upo katika hatua ya usanifu, ambapo unafanyika pamoja na usanifu wa miradi mingine ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami nzito zenye urefu wa kilomita 15.4. B. Mheshimiwa Spika, kazi za ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi imepangwa kuanza mwaka wa fedha 2022/23 baada ya kukamilika kwa usanifu. Mradi huu umepangwa kutekelezwa na serikali kupitia mkopo wa Benki ya Dunia. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Constantine Kanyasu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Kwanza naomba ni mshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Lakini Mheshimiwa Spika, mradi wa ujenzi wa stendi hii ulikuwa sehemu ya mradi wa ujenzi wa barabara miaka 6 iliyopita, ambapo ilikuwa ni sehemu ya fedha za mkopo ya World Bank, na baada ya muda uli phase out na fedha hizi zikabaki kwenye mfuko wa serikali. Sasa swali langu namba moja, kwa kuwa mkopo huu ulikuwa wa pamoja, fedha zilizobaki kwenye utekelezaji wa mradi huu awali zilienda wapi? Lakini swali langu la pili, ninashukuru kwa ujio wa mradi wa pili wa World Bank ambao ni Tactic, ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Sasa kilichosababisha stendi isijengwe awamu ya kwanza ni kwa sababu utangazaji wa miradi unakwenda kwa awamu. Mnatangaza barabara moja baada ya nyingine na mradi mwingine baada ya mwingine. Matokeo yake mradi una phase out, fedha zinaisha. Kwa nini wizara isiwashauri wafadhili miradi hii ikatangazwa kwa pamoja ili iweze kutekelezwa kwa pamoja kuepuka tatizo lililotokea hapo awali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Kanyasu kwa kuwasemea kwa dhati kabisa wananchi wa Geita mjini. Lakini pili, nimhakikishie kwamba mradi wa ujenzi wa stendi hii ya kisasa pamoja na kwamba ulisanifiwa na kupangwa kufanyika pamoja miaka 6 iliyopita, changamoto iliyojitokeza ilikuwa ni upungufu wa fedha katika kutekeleza mradi wa stendi hiyo. Stendi hiyo ni ya kisasa, ni kubwa, inahitaji fedha nyingi, na ndio maana kwenye awamu ile ya kwanza haukuweza kukamilika. Lakini kama nilivyojibu kwenye swali langu, jibu langu la msingi Mheshimiwa Spika, kwamba kwenye mwaka wa fedha 2022/23 tayari usanifu umefanyika na uko hatua za mwisho na utakwenda kutekelezwa kupitia mradi wa TACTIC ambao tutajenga barabara za lami kilomita 15 pamoja na stendi hii ya kisasa katika mji wa Geita mjini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Tadayo, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kupata nafasi hii. Kwa kuwa hitaji la stendi lililoko jimbo la Geita mjini ni sawa kabisa na lile lililoko katika jimbo la Mwanga, na kwa kuwa mwezi Novemba mwaka jana Mheshimiwa Rais alipotembelea mkoa wa Kilimanjaro aliwaahidi wananchi wa Mwanga stendi ya kisasa pale Mwanga. Swali langu ni je, ni lini basi serikali itatekeleza ahadi hii ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake wa Mwanga? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Tadayo, mbunge wa Mwanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ahadi ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tayari tumeshaipokea Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumeshaifanyia tathmini na tunatafuta fedha wakati wowote ahadi hiyo itakwenda kutekelezwa. Kwa naomba mniwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari kazi imeanza kwa ajili ya kujenga stendi ya kisasa pale Mwanga. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Asante sana kwa nafasi, Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa hitaji hili la stendi katika mji wa Geita ni sawasawa na kilio cha wananchi wa Biharamulo cha muda mrefu cha kupata stendi ya kisasa pale, ni lini sasa serikali itaanza ujenzi wa stendi ya kisasa katika mji wa Biharamulo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Injinia Ezra Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa miundombinu ya stendi za kisasa, lakini ujenzi wa barabara, ujenzi wa masoko, vyote ni vipaumbele katika mamlaka serikali za mitaa, na kazi ambayo serikali tumeelekeza, kwanza halmashauri zifanye tathmini ya uwezo wa mapato yao ya ndani na kuweka kipaumbele cha kuanza ujenzi wa miundombinu hiyo zikiwemo stendi za kisasa kwa kutumia mapato ya ndani kwa zile halmashauri zenye uwezo wa mapato ya ndani. Lakini zile halmashauri ambazo hazina uwezo wa mapato ya ndani waandae maandiko ya miradi ya kimkakati ya stendi hizo na kuziwasilisha Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini Wizara ya Fedha na Mipango, ili tufanye tathmini na kutafuta fedha za kuwezesha kujenga stendi za kisasa za kimikakati katika maeneo hayo. Kwa naomba nimwahakikishie Mheshimiwa Ezra Chiwelesa kwamba wafanye tathmini Biharamulo, waone uwezo wao wa mapato ya ndani, lakini kama utoshi walete mradi wa kimkakati ili fedha itafutwe kwa ajili ya kujenga stendi ya kisasa pale Biharamulo. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa katika eneo la Takiri pale Mbimba Vwawa lilitengwa kwa ajili ya kujenga stendi kubwa ya mkoa wa Songwe, ni lini stendi hiyo itaanza kujengwa? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Japhet Hasunga, mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba baada ya stendi ya mkoa kukosekana katika mkoa wa Songwe, ulifanyika mpango wa kuandaa eneo kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi ya mkoa wa Songwe katika eneo ambalo Mheshimiwa mbunge amelitaja, na nimhakikishie kwamba lengo la serikali bado liko vile vile na mipango inafanyika sasa, tathmini ya mahitaji ya fedha na kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga stendi ile. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mpango bado upo na taratibu za kutafuta fedha zinaendelea ili tuanze ujenzi. Nakushukuru sana.
Waheshimiwa Wabunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa Lulindi.
Na mbunge wa Lulindi Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela anauliza ni lini kituo cha afya cha Nagaga na Mnavira vitakamilika? Swali hili amelielekeza huko huko TAMISEMI na Dr. Festo Dugange bila shaka naye anakwenda kulijibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa jimbo la Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali ilipatia halmashauri ya Masasi shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Nagaga, ambapo ujenzi umekamilika na huduma zimeanza kutolewa. Aidha, halmashauri ya Masasi katika mwaka wa fedha 2021/22 imetenga shilingi milioni 23 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nguzo na paa kwenye njia za watembea kwa miguu, yani walkways. Mheshimiwa Spika, kati ya mwaka 2009 hadi 2018 kiasi cha shilingi milioni 110 kilitumika kwa ajili ya ukamilishaji wa boma la OPD la zahanati ya Mnavira. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 68 zilitolewa na serikali na shilingi milioni 42 nguvu za wananchi. Ujenzi wa jengo hilo la zahanati ya Mnavira umekamilika na huduma zinaendelea kutolewa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 shilingi milioni 500 zimepelekwa halmashauri ya Masasi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Chikoropola na Chikundi, ambapo ujenzi wa vituo hivi unaendelea. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa sababu ya mazingira ya ukamilishaji wa vituo hivi umechangiwa kwa namna moja au nyingine kuonekana kwamba kuna maeneo ambapo bado hajakamilika. Kwa mfano hapo Nagaga, lakini hata hapo na Mnavira pamoja na Chungutwa kumekuwa na ukamilikaji ambao yani kuna pesa ambayo haijatimia pale, kwa sababu bajeti nzima ilikuwa shilingi milioni 500 lakini wamepewa shilingi milioni 400, na hivyo kusababisha baadhi ya majengo kama vile wodi ya kina mama pamoja na majengo ya pamoja na majengo ya ultrasound kuto kukamilika. Ni lini sasa serikali itakamilisha majengo haya yaliyokosekana? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa vituo vya afya nchini kote unakwenda kwa awamu. Tunapeleka fedha awamu ya kwanza, tunajenga majengo ya kipaumbele ili kuwezesha vituo kuanza kutoa huduma za msingi, lakini tunatafuta fedha kwa ajili ya awamu ya pili kukamilisha majengo hayo. Kwa hiyo fedha ambazo zilipelekwa Nagaga na Mnavira zilikamilisha sehemu ya kwanza ya majengo, lakini milioni 100 ambayo inabakia itapelekwa ili kukamilisha sasa wodi ya wanawake pamoja na jengo hilo la ultrasound. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Edward Kisau Olelekaita, mbunge wa Kiteto, sasa ulize swali lake.
Naam, anauliza je, ni lini ahadi iliyotolewa wakati wa kampeni za urais ya ujenzi wa mabwawa mawili ya maji katika wilaya ya Kiteto itatekelezwa? Swali hili ameelekeza Wizara ya Maji na mhandisi Mary Prisca Mahundi analijibu. Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Edward Kisau Lelekaita, mbunge wa jimbo la Kiteto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika wilaya ya Kiteto kwa sasa ni asilimia 52.58. Katika kuboresha huduma ya maji safi na salama katika wilaya ya Kiteto, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 inatekeleza miradi ya vijiji 21.
Nchinila, Ingesero, Ngipa, Nasetani, Mafichoni, Kibaya Kati, Kanisani, Boma, Msakasaka. Vijiji vingine vitakavyopata ni Jangwani, Magugu, Kaloleni, Majengo Mapya, Msikitini, Vumilia, Esuguta na Kiperesa. Utekelezaji wa miradi hiyo unahusisha ujenzi wa matanki 11 yenye jumla ya ujazo wa lita 1,325,000. Ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 99.49 na ujenzi wa vituo 69 vya kuchotea maji. Utekelezaji wa miradi hiyo umefikia wastani asilimia 10 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Juni 2022. Mheshimiwa Spika, mpango wa muda mrefu serikali katika mwaka wa fedha 21/22 imefanya mapitio ya usanifu wa bwawa la maji la Dongo na usanifu na ukarabati wa bwawa la Dosidosi na Kijungu, na taratibu za kupata wakandarasi zitakamilika kabla ya mwezi Juni 2022. Ujenzi wa bwawa la Dongo pamoja na ukarabati wa mabwawa ya Dosidosi na Kijungu unatarajiwa kuanza katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23.
Mheshimiwa Edward Olelekaita, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na niseme kabisa kwa dhati kabisa kwamba nimefurahishwa sana na majibu ya serikali na wananchi wangu wa Dosidosi, Kijungu na Dongo watakuwa wamesikia haya, na nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa mradi ule wa milioni 400 wa Kaloleni kutokana na mradi wa Uviko. Sasa swali la, na kwa kweli nishukuru Wizara ya Maji na meneja aliyoko pale wa RUWASA ni mzuri sana, anafanya kazi nzuri sana. Swali langu dogo tu ni lini Wizara ya Maji mtakuwa tayari tuende Kiteto, hususan pale Dongo pale tukatembelee mradi mkubwa wa bwawa hili ambalo limewekwa kwenye mpango wa serikali? Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji. Majibu kwa ombi hilo la kwenda kwa Mheshimiwa mbunge.
Asante. Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Olelekaita kama ifuatavyo. Awali ya yote nimepokea pongezi zote na tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu anaendelea kutoa fedha. Na swala la kufika Kiteto, Mheshimiwa mbunge, niko tayari, nitafika Kiteto, tutafanya kazi. Sisi tunasema na kutenda, tutafika Kiteto.
Asante sana. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa, sasa aulize swali lake.
Naam, yeye anauliza ni lini serikali itafikisha umeme katika vijiji ambavyo bado havijafikiwa wilayani Chunya pamoja na makao makuu ya kata za Nkungungu, Lualaje, Mafyeko na Kambi Katoto. Swali hili ameelekeza Wizara ya Nishati na Mheshimiwa Steven Byabato, naibu waziri, anakwenda kulijibu.
Wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili unaolenga kufikisha miundombinu ya umeme katika vijiji vyote ambavyo vilikuwa havijafikiwa na huduma ya umeme Tanzania bara. Mheshimiwa Spika, Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa niaba ya serikali imeingia mkataba na kampuni ya MS Electrical Transmission and Distribution Construction and Maintenance Company Limited kutekeleza mradi huu katika mkoa wa Mbeya, ambapo utekelezaji wake umekwisha anza kwa mkandarasi kukamilisha uhakiki na kuagiza vifaa vitakavyotumika katika ujenzi. Mheshimiwa Spika, mradi wa kupeleka umeme katika wilaya ya Chunya unahusisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 33 zenye urefu wa kilomita 245.5, kilomita 12 njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 0.4, ufungwaji transformer 12 za kVA 50 pamoja na kuunganisha wateja wa awali 814. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 10.65 na utekelezaji wake unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2022.
Asante sana Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake hayo. Nami nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Wilaya ya Chunya katika REA awamu ya tatu tumepata vijiji 12, lakini katika vijiji 12 vijiji 10 vinapita kwenye misitu ambayo iko chini ya TFS. Sasa misitu hii Mradi huu unakopita TFS imekwamisha mradi, inasubiri mpaka iweze kupata malipo ya fidia ili mradi uweze kuendelea, kitu ambacho kinashangaza sana. Sasa je, ni lini sasa serikali itakaa na taasisi nyingine ya serikali TFS waweze kujadiliana ili malipo yaweze kufanyika na mradi huu uweze kutekelezeka na wananchi waweze kunufaika kama ambavyo wanategemea? Swali la pili, kwenye kila kijiji itapata transformer ya kVA 50 ambayo usambazaji wake wa umeme ni wastani wa kilomita 1, ambayo kilomita 1 hii inahudumia takribani watu 68. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza transformer yenye ukubwa zaidi ya kVA 50 ili wananchi wengi zaidi waweze kunufaika na huduma hii ya umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Stephen Byabato Lujwahuka, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia masuala ya wananchi na hasa kwenye hili eneo la fidia. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru serikali kwamba ilishirikiana na wananchi na kuwaomba miradi yote ya REA isiwe miradi inayohitaji fidia katika maeneo ambayo miradi inapita. Na niwashukuru wananchi kwa niaba ya serikali walikubali ombi hilo kwa sababu umeme ni kwa mahitaji yetu sote. Kwa Mheshimiwa Spika, kwanza niseme kwamba mradi wa REA hauna fidia kwa wananchi. Lakini kwa wenzetu wa TFS wamekuwa wanazo kanuni ambazo zinaelekeza kwamba maeneo yao yakitaka kutumika kwa shughuli nyingine basi fidia itolewe. Na sisi mara kadhaa tumefanya mazungumzo nao ili eneo hili liondoke, na kikao cha mwisho kimefanyika wiki hii, na tunatarajia kabla ya mwezi huu tutakuwa tumekamilisha jambo hili, ili sasa kama ambavyo tunapeleka miradi ya umeme katika maeneo ya wananchi bila kuwafidia, na TFS ambayo ni taasisi ya serikali pia isifidiwe kwa kutumia eneo kwa ajili ya shughuli za wananchi, na tuna uhakika jambo hili litakamilika. Na katika awamu hii ya pili eneo la Mbeya, lakini pia Katavi, Simiyu na Morogoro yako maeneo yanahitaji attention ya namna hiyo na tayari tunayafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, kwenye jambo la pili, ni kweli kwamba wateja ambao wamefikishiwa umeme kwa kipindi hiki sio wote wanaohitaji, lakini serikali imejitahidi sana kwa hizo trilioni moja na bilioni 250 kupeleka angalau kwa wateja wa awali katika maeneo ya mijini. Lakini nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na wabunge wengine wote kwamba serikali inao mradi mwingine wa densification ambao ni jazilizi, inao mradi mwingine wa periurban wa kupeleka miradi ya umeme huko, lakini pia na TANESCO wanaendelea, kila mtu atapata umeme kwa kadri serikali inavyojitahidi kufikisha umeme katika maeneo yake.
Asante sana Mheshimiwa Anthony Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza katika Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika, jimbo la Rungwe lina vijiji 99. Katika vijiji 99, vijiji 66 vilikuwa kwenye mradi wa REA namba 2 na vijiji 33 viko kwenye mradi wa REA namba 3. Lakini katika vijiji 66, Mheshimiwa Spika, vijiji 41 tu ndio vilikamilishiwa umeme, lakini vijiji 25 havikukamilishiwa umeme katika awamu ya pili ya REA. Mheshimiwa Spika, waziri alikuja kufanya ziara kule kwetu kwenye ufunguzi wa REA namba 3 tarehe 28 mwezi wa 8, akasema kuna pesa ilibaki kwenye REA namba 2 bilioni 2.4 kwa ajili ya kupeleka umeme kukamilisha mradi wa umeme kwenye REA namba 2. Lakini akasema ndani ya miezi miwili huo mradi utakamilika na wananchi watapata umeme. Mheshimiwa Spika, la kusikitisha mpaka leo umeme bado hujafika na kazi bado haijaanza. Nikaomba Mheshimiwa Spika, waziri atoe kauli hapa, ni lini mradi wa umeme REA namba 2 vijiji 25 katika jimbo la Rungwe utaanza? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa mbunge wa Rungwe kwa swali lake, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kutoa majibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwenye mradi wa REA 3 round ya kwanza zilikuwepo loti 29 na loti 8 bado hazijakamilika katika eneo hilo la Rungwe, lakini na maeneo mengine. Na kama tulivyosema kulikuwa kuna kuchelewa kwa sababu ya kuchelewa kupatikana kwa vifaa na maeneo kama hayo, lakini serikali tayari imeiagiza REA kuhakikisha inakamilisha miradi hiyo na wakandarasi kabla ya mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hiyo vile viporo vyote ambavyo vilibakia kwenye mradi wa REA 2 REA 3 round 1, vyote tunatarajia vile vimekamilika kabla ya kuisha kwa mwezi wa tatu mwaka huu, eneo la Rungwe likiwemo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nikukumbushe tu mwezi wa tatu ni mwezi ujao, na hapa tunarudi muda si mrefu kwenye bunge la budget. Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Afya. Mheshimiwa Dr. Alice Karungi
Swali la Dr. Alice Kaijage linauliza, je, serikali imejipangaje katika kupunguza ama kumaliza kabisa changamoto ya ukosefu wa dawa katika vituo vya kutolea huduma za afya hapa nchini? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Afya na linajibiwa na Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel.
Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imepeleka bohari ya dawa yaani MSD shilingi bilioni 333.8 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba, ambapo sasa bohari ya dawa ipo katika hatua mbalimbali za manunuzi. Mheshimiwa Spika, pamoja na kupeleka fedha kwa ajili ya manunuzi, serikali imetoa bilioni 18 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha dawa eneo la Idofi mkoani Njombe, ambapo kitakuwa na uwezo wa kuzalisha vidonge ndani ya siku 2 vya kutosha nchi kwa miezi 3, na ujenzi huo umefikia 70%. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha kuzalisha glove kilichopo Njombe kimekamilika kwa 100% na sasa kipo kwenye majaribio na kikikamilika kitaweza kukidhi mahitaji ya nchi kwa 85%. Aidha, kiwanda cha Keko kimefufuliwa na kinazalisha kwa sasa aina 12 za dawa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, pia nashukuru kwa majibu mazuri sana ya serikali. Naendelea kuipongeza serikali kwa juhudi inazofanya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa dawa unakuwa ni mzuri, lakini pia nashukuru kwa serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba wazee wanapata vitambulisho vya kupata dawa bure na pia wanaendelea kupata vitambulisho vingine. Lakini na swali la nyongeza kwa mheshimiwa, kwa serikali. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba wazee wanaendelea kupata dawa, wanaenda kupata stahiki za dawa kwa mwendelezo mzuri bila ya usumbufu? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa jinsi anavyofuatilia matatizo ya kina mama wa mkoa wa Pwani kwa ukaribu sana, hasa kwenye mahospitali yetu, lakini kwa jinsi ambavyo anafuatilia watoto wa kike kule mashuleni. Niliona procedure yake nzuri sana inayofuatilia kwa karibu sana watoto wa kike wa mkoa wa Pwani. Kwanza niseme kama tulivyosema, mmeona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 333.8, bilioni 495 na umeona bilioni 18. Kwa kipindi cha miezi 9 tu zimekwenda zaidi ya bilioni 846. Maana yake ni nini? Swala shida sio fedha, ni kujipanga. Kikubwa, waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Bashungwa wameshatoa maelekezo kwa maraimu wote na madimu wote kuhakikisha kila hospitali na kila kituo cha afya na zahanati wana dirisha la wazee kwenye hospitali zao, na kuna kuwepo na daktari na mtu maalum wa kuwahudumia wazee. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na dawa kwenye eneo husika na wazee wapate vitambulisho vyao, kwa sababu kuna utaratibu wa wazee kupata vitambulisho vyao. Lakini vile vile MSD wameshaelekezwa, tumeshawaelekeza MSD, wakisha vituo vyetu vikiomba dawa wapeleke ndani ya siku 3 dawa ziwe zimefika kituoni, na kama hawana aitemu hizo ndani ya masaa 24 wawe wamewaruhusu vituo vinunue dawa, kwa sababu imeonekana vituo vinakuwa na hela za basket fund, zinakuwa na hela za own source, lakini wanashindwa kununua dawa kwa sababu hawajapewa ruhusa ya kufanya hivyo kama taratibu zinavyotaka na MSD. Asante sana Mheshimiwa Naibu.
Asante sana. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa John Marco Salu, mbunge wa Handeni.
Swali linauliza, je, ni lini serikali itajenga barabara ya kutoka kwa Misisi mpaka Mkata kwa kiwango cha lami? Swali hilo la John Salu, mbunge wa Handeni Vijijini, linaenda kujibiwa na naibu waziri mhandisi Godfrey Kasekenya.
Godfrey.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa John Marco Salu, mbunge wa Handeni Vijijini kama ifuatavyo. Barabara ya Kwamsisi hadi Mkata yenye urefu wa kilomita 35 ni sehemu ya barabara ya Mkalamo Junction hadi Mkata yenye urefu wa kilomita 73.1. Barabara hii ni ya mkoa na inahudumiwa na wizara yangu kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Mheshimiwa Spika, sehemu ya barabara hii kutoka Mkalamo Junction hadi kwa Msisi yenye urefu wa kilomita 38.51 iliingizwa katika mradi wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Pangani Tungamaa Mkwaja hadi Mkange yenye urefu wa kilomita 95.2. Mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami amepatikana ambaye ni China Railway 15 Group na mkataba umesainiwa tarehe 6 Septemba 2021. Gharama za ujenzi ni shilingi bilioni 94.539 na muda wa utekelezaji wa mradi huo ni miezi 48. Mheshimiwa Spika, sehemu iliyobaki ya kwa Msisi hadi Mkata iliingizwa katika mpango wa Rais, yani Roads to Inclusion and the Social Economic Opportunities, ambao inafadhiliwa na Benki ya Dunia. Mradi huu upo katika hatua ya manunuzi ya kumpata mhandisi mshauri atakayefanya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na kuandaa nyaraka za zabuni kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa John Salu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, kule Handeni tuna barabara inayotoka Magore Turiani mpaka Handeni. Barabara hii ina ahadi nyingi ya viongozi wa serikali, lakini vile vile barabara hii inaunganisha mkoa wa Tanga na Morogoro na ni barabara fupi kwa kuja jijini Dodoma. Sasa niulize, ni lini serikali itamalizia kile kipande cha Turiani Handeni kwa kiwango cha lami? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa John Marco Salu, mbunge wa Handeni Vijijini kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia barabara zinazopita katika jimbo lake. Lakini kwa swali aliloulizwa Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuifungua Tanzania, na kuifungua Tanzania ni kuhakikisha kwamba miundombinu na hasa barabara zinajengwa kwa kiwango cha lami. Barabara aliyoitaja ya Magole Turiani hadi Handeni ni sehemu ya barabara inayotoka Korogwe, Handeni, Mziha, Turiani, Magole kwenda Kilosa hadi Mikumi, na barabara hii ipo kwenye mpango. Kwa hiyo serikali inatafuta fedha, maana imeshajenga Magole hadi Turiani, sasa hivi inatafuta fedha kujenga Turiani kwenda Handeni. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ipo kwenye mpango wetu na hata kwenye vitabu vya bajeti inaonekana hivyo. Kwa hiyo avute subira, barabara itakamilishwa kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa nyakati tofauti, Mheshimiwa Spika, hapa bungeni Na pia kwenye ziara za viongozi katika jimbo langu ikiwemo ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mwezi Oktoba mwaka jana, niliiomba serikali iweze kujenga barabara kutoka njia nne kwenda Kipatimu kwa kiwango cha lami ambayo ina urefu wa kilomita 50. Nashukuru serikali imeanza kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami katika kipande cha kilomita 1.4 katika eneo la mteremko mkali wa Kilimangoge pamoja na eneo la kijiji cha Ngorongoro. Sasa je, serikali ina mpango gani wa kumalizia eneo lililobaki la kilomita 48.6?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kumba Ndulane, mbunge wa Kilwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika ziara hiyo na mimi nilikuwepo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu kweli aliahidi kwamba barabara hiyo itajengwa. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii tumeichukua na tunaingiza kwenye mpango kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami, lakini pia nipokee pongezi kwamba tayari tumeonyesha nia ya kuanza kujenga hizo kilomita chache. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba kadri serikali itakapopata fedha hizi kilomita 48.6 zilizobaki tutajenga barabara kwa kiwango cha lami kuanzia njia 4 hadi Kilwa Kipatimu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Barabara ya Kimara Mavurunza Kinyerezi kilomita 7 maarufu kama Kikwete Highway iliahidiwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2010 na imekuwepo kwenye ilani za uchaguzi tatu, 2010, 15 na 2020. Mheshimiwa Spika, nataka kujua ni lini ujenzi wa barabara hii utaanza. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, mbunge wa Ubungo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba moja ya vipaumbele vya serikali ni ahadi za viongozi na hasa viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara aliyotaja ya Kimara kwenda Kinyerezi ambayo iliahidiwa na Mheshimiwa Rais tutaijenga kwa kiwango cha lami kadiri fedha zitakavyoendelea kupatikana, na tunajua baada ya kuwa na stendi ya Magufuli hii barabara ni muhimu sana kwa sasa kupunguza msongamano kwenye barabara zetu za mji wa Dar es Salaam. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Barabara ya Mabokweni, Maramba, Daluni, Mashewa mpaka Korogwe ni barabara muhimu sana kwa uchumi, lakini na ulinzi na usalama wa nchi yetu, na kumekuwa na ahadi za muda mrefu wa viongozi. Mheshimiwa Spika, nataka kujua ni lini serikali itatengeneza barabara hii kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mnzava, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge atakuwa shahidi, baada ya bunge tuliomaliza hii barabara mimi nimeitembelea kuanzia Mabokweni mpaka Korogwe, na hasa kutokana na umuhimu wa hii barabara. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutafuta fedha, lakini kitu tunachokifanya sasa hivi kwa jinsi ilivyopita kwenye miinuko, tutaanza kwanza kujenga barabara katika hali zile zenye changamoto ngumu, kujenga vipande vifupi vifupi kwa njia ya lami ili njia ipitike kwa muda wote, wakati serikali inatafuta fedha kujenga barabara yote kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Daim Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini, sasa ulize swali lake.
Swali lake linauliza, je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Mtwara Pachani, Lusewa na Lasi hadi Tunduru yenye urefu wa kilomita 220 kwa kiwango cha lami? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Godfrey Kasekenya.
Ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo.
Barabara ya Mtwara Pachani Lusewa Nalas hadi Tunduru yenye urefu wa kilomita 300 ni barabara ya mkoa na inahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Spika, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina pamoja na utayarishaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami imekamilika mwaka 2020. Baada ya usanifu kukamilika na gharama za ujenzi kujulikana, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, wakati tukisubiri upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi, serikali itaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali barabara hiyo ili iendelee kupitika majira yote ya mwaka. Katika mwaka wa fedha wa 2021/22 jumla ya shilingi bilioni 1.96 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo mbalimbali na ukarabati wa madaraja kwenye barabara hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Daimu Mpakate, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imesema inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara ile kwa kiwango cha lami, na kuna maeneo ambayo hivi sasa magari hayapitiki, yanakaa siku mbili tatu kufika mwisho wa safari, kama maeneo ya kutoka Mkandu mpaka Mbesa, eneo la Lusewa mpaka kufika Ligunga na eneo la Majiwe mpaka Milonji ambayo yamekuwa ni makorofi kwa muda mrefu. Je, serikali haioni sasa haja ya kuweka lami laini katika maeneo hayo ili magari yaweze kupita kwa urahisi? Swali la pili, kwa kuwa barabara hii hajawahi kukanyaga naibu waziri wala waziri wa ujenzi, naomba anipe commitment ya yeye na mimi kufuatana kwenda kukagua barabara hiyo ili aone adha ya wananchi wanayopata katika maeneo haya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, maeneo aliyotaja ya Lusewa, Mbesa, Malonji ambayo anasema barabara nadhani ni jana magari mengi yamekwama. Mheshimiwa Spika, jana tulitoa maelekezo kwa mameneja wote wa TARURA mkoa. Ninaamini watakuwa wananisikia na watakuwa pengine wako site eneo hilo ili waweze kukwamua magari hayo. Na Mheshimiwa Spika, hii barabara sasa hivi mwaka huu tumeitengeneza kwa changarawe barabara yote ya kilomita hizi 320. Kwa hiyo nimhakikishie mbunge kwamba mhandisi wa mkoa ninavyosema hivi yuko site kukwamua hayo magari yaliyokwama. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na naamini pamoja na Mheshimiwa Wanamtumbo, kwa sababu barabara hii ndio barabara muhimu sana kwa watu wa Tunduru na watu wa Namtumbo, niombe baada ya hapa tupange ziara tutembelee hiyo barabara. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jiji la Arusha linakuwa kwa kasi sana na kusababisha misongamano mbalimbali, kwa hiyo ningependa kufahamu kwamba je, ni lini Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi itaanza rasmi ujenzi wa barabara ya lami ya kutoka pale Kiserian kwa maana ya Moshono kuunga na bypass na ile ya Ngaramtoni kwenda mpaka Mianzini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango wa kujenga hiyo barabara ya kuanzia Mshono kwenda hiyo bypass na tayari tumeshaanza, labda ni kuikamilisha tu. Kwa hiyo serikali bado itaendelea kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Lakini kwa barabara ya pili aliyoitaja ya Kuanzia Mianzini kwenda Ngaramtoni yenye urefu wa kilomita 18. Ninavyoongea hapa Mheshimiwa Spika, ipo kwenye hatua za manunuzi kuanza kuijenga yote kilomita 18 kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Kwa kuwa serikali iko katika mpango wa kutafuta pesa wa kujenga barabara hiyo ya Mtwara Pachani Tunduru mjini, je, serikali haioni haja ya kujenga angalau kilomita 5 tu za lami ambapo barabara hiyo inapita Tunduru mjini na ofisi zote za serikali pamoja na taasisi za serikali ziko kwenye barabara hiyo ambapo hakuna lami kabisa na ziko mjini kabisa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hassan Zidane, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kama nilivyojibu kwenye jibu la msingi, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara nyingi zinazopita katika ofisi zipo ambazo tunazihudumia sisi, lakini pia na TAMISEMI. Tumelichukua hili, tutakutana na wenzetu wa TAMISEMI tuone namna ya kutafuta fedha ili miji hii iweze kupata lami angalau kwa uchache kama miji mingine. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, barabara ya kutoka Kilindi kupita Kiteto, Chemba mpaka Singida ni barabara ya kimkakati ya kuchochea uchumi kwenye mikoa hii minne na wilaya zake. Ni lini barabara hii itaanza kujengwa? Bajeti tunayokwenda kumaliza ilikuwa ianze. Sasa mpaka sasa michakato yake bado ni mirefu na hatuoni dalili ya kwenda kuanzaji ujenzi wa barabara hii. Ni lini sasa Mheshimiwa Spika hii barabara inakwenda kuanzwa ujenzi kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Nakushukuru.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kunti Majala, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara aliyoisema ni sehemu ya barabara inayoanzia Kilindi Kiberashi Kiteto hadi kwa Mtoro Singida. Na Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie kwamba kama nilivyosema, barabara hii ndio inayopita kwenye bomba la mafuta la kutoka Tanzania kwenda Uganda. Kwa serikali ya awamu hii ya sita, Mheshimiwa Spika, imejipanga kuhakikisha kwamba kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu barabara hii inaanza kujengwa, na hivi ninavyoongea barabara hii inaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Tuko kwenye hatua za manunuzi wa barabara hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza.
Swali la Mheshimiwa Ussi Pondeza linauliza, je, ni lini serikali itafanya ziara kwenye vituo vya polisi vya zamani na nyumba za kuishi askari Unguja na Pemba ili kushuhudia uchakavu uliopo na ni kiasi gani kimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya vituo vya polisi nchini kwa mwaka 2021 2022? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Naomba kumjibu swali la Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, mbunge wa Chumbuni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilishatembelea na kuona uchakavu wa vituo vya polisi na nyumba za makazi ya askari huko Zanzibar na maeneo mengine ya Tanzania bara. Zoezi la kufanya tathmini ya uchakavu kujua gharama zinazohitajika ili kufanya ukarabati zinaendelea nchi nzima. Zoezi hili litakapokamilika, serikali itatenga fedha kwa ajili ya ukarabati kulingana na upatikanaji wa fedha kwa mwaka ujao 2022 2023 kama tulivyofanya mwaka huu. Maana Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 2021/22 serikali ilitenga shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ukarabati wa vituo vya polisi na ujenzi wa nyumba za askari. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ussi Pondeza, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini ningekuwa na swali dogo kabisa la kumuuliza la nyongeza. Je, tathmini hiyo ambayo imefanywa ya vituo vibovu na nyumba za askari wachakavu, lakini katika jimbo langu la Chumbuni na vituo viwili ambavyo ni vibovu ambavyo vimefungwa zaidi ya mwaka wa 4, nataka nimuulize Mheshimiwa Waziri, yuko tayari kuambatana na mimi kwenda katika jimbo langu kwa ajili ya ukarabati wa vituo vyangu ambavyo nimekuwa na vidai sasa ni awamu ya pili? Ni lini na yeye yuko tayari na mimi niko tayari, na kuomba Mheshimiwa Spika anisaidie kwa jimbo hili.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pondeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, najua katika jimbo lake kituo cha kiwanda cha soda Maruhubi na kituo cha Chumbuni ndio ambavyo vimeathirika sana. Na mimi ni muahidi mbele yako Mheshimiwa Spika, tarehe 22 mwezi huu na tarehe 23 nitakuwa Zanzibar, pamoja na mambo mengine nitakayofanya ni kutembelea vituo vya Chumbuni. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Juma Usonge, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naitwa Juma Usonge. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Kaskazini Unguja ni mkoa ambao unaongoza kwa shughuli za kitalii kwa Zanzibar, lakini pia population ya watu ni kubwa sana. Mheshimiwa Spika, naiomba sana serikali kupitia Mheshimiwa Waziri, ni lini wamejipangaje wizara hii ili kuhakikisha mkoa wa Kaskazini Unguja unakuwa una idadi kubwa ya vituo vya polisi, ingawa sasa hivi kuna vituo vitano tu vya polisi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juma Usonge kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tumefanya tathmini ili tuweze kuona uchakavu wa vituo vilivyopo kwa madhumuni ya kuvifanyia ukarabati. Kwa hivyo, baada ya kumaliza zoezi hilo, kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tutaona maeneo mengine yanayohitaji kuimarishwa ulinzi ili tuweze kuona namna ya kuviongezea nguvu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Zuena Bushiri, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona na mimi kuchangia swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa matatizo yaliyoko Unguja na Pemba yanafanana sawa na matatizo yaliyoko katika kituo cha polisi cha Gonja Maore. Mheshimiwa Spika, kituo cha polisi Gonja Maore kilijengwa tangu mwaka 1958. Kituo hicho kilijengwa kipindi cha mkoloni. Nyumba zake zote zimechakaa sana, kituo cha polisi kimechakaa sana, miundombinu yake hasa maeneo ya toilets hayafai. Ni lini sasa serikali itaenda kufanya ukarabati katika nyumba hizo? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zuena Bushiri kama ifuatavyo. Na kwa kweli naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kusema kwamba wizara inatambua uchakavu wa vituo na makazi ya askari maeneo mbalimbali nchini. Ndio maana tumesema tunafanya tathmini ili kuona kiwango cha uchakavu, tuandae mpango kabambe wa kukarabati vituo hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa, kituo chako cha Gonja Maole tutakifuatilia ili kuona katika mwaka ujao nini tunaweza kufanya kukirekebisha kiweze kutoa huduma kwa wananchi wa Gonja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Abdul Wakil Ahmed Yahaya, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Naomba nimuulize suala Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa jimbo la Chukwani wananchi wamejenga kituo cha ghorofa moja kipya na mpaka sasa kimefikia asilimia 85, bado asilimia 15 kimalizike. Ni lini kituo kile serikali itoe kauli lini kimalizwe na kianze kutumika, na hasa ukitia maanani Kwamba lilitokea wimbi kubwa la mauaji katika eneo lile. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, ninapokea ombi au swali lenye mwelekeo wa ombi la Mheshimiwa Yahaya kwamba katika vitu ambavyo tutaviangalia kule ambako wananchi wamejitokeza wakachangia nguvu zao na rasilimali zao nyingine kupitia mfuko wetu wa tozo, tunaweza kuwasaidia ili kukamilisha vituo hivyo. Kwa hiyo katika tathmini itakayofanyika kwako pia tapazingatia Mheshimiwa Mbunge. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Lucy John.
Swali la Mheshimiwa Lucy Sabu wa viti maalum linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuweka dirisha maalum la vijana kwenye kila benki za serikali nchini ili kuwawezesha vijana kupata mitaji na mikopo yenye riba nafuu? Swali hili linaenda kujibiwa na Naibu Wizara ya Fedha na Mipango Hamadi Chande.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lucy John Sabu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania inatekeleza sera na mikakati mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kuwa riba za mikopo zinashuka ili kuwezesha makundi yote ikiwemo kundi la vijana yanapata mikopo yenye riba nafuu na kuweza kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kwa sasa benki za serikali zinatoa huduma za mikopo kwa makundi yote ikiwemo kundi la vijana kwa kuzingatia taratibu za utoaji mikopo za mabenki, ambapo kwa wale wenye vigezo hupatiwa mikopo bila usumbufu wowote. Mheshimiwa Spika, aidha, kwa kutambua umuhimu wa kundi la vijana katika suala zima la upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu kwa ajili ya kuwawezesha kufanya shughuli za kiuchumi, serikali ilianzisha programu maalum ya utoaji mikopo ya uwezeshaji yenye riba nafuu kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 pamoja na kanuni zake za mwaka 2019, ambapo halmashauri zote zinatakiwa kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa makundi hayo. Vijana wengi nchini wanaendelea kunufaika na mikopo hiyo hadi sasa. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha vijana wote wanaokidhi vigezo na masharti ya kupata mikopo wanapatiwa mikopo ili kuendesha shughuli zao na hatimaye waweze kuwa na mchango kwenye ukuaji wa uchumi na pato la taifa letu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lucy Sabu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Ninalo swali moja dogo la nyongeza. Kwa kuwa vijana wengi kutokidhi vigezo na masharti yatolewayo na mabenki, je, serikali haioni haja ya kuweka kigezo cha miradi ama business plan ili vijana wengi waweze kukopesheka? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mipango na Fedha, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lucy John Sabu. Kabla ya kujibu swali naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zake za kuwatetea vijana. Ni kweli kwamba vijana walio wengi wanamaliza masomo na wengine ni mahodari sana, wana uwezo mzuri wa kielimu, lakini hawakopesheki kwa sababu hawana dhamana. Lakini serikali italichukua hili kulipeleka kwa wataalamu wetu kulifanyia uhakiki. Ikionekana jambo hili linapendeza, basi business plan itatumika kama ni kigezo cha dhamana katika benki za serikali.
Asante sana waheshimiwa, tumalizie Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Najma.
Swali linauliza, je, serikali haioni umuhimu wa kurudisha masomo ya ziada ya kazi za mikono kama vile useremala, mapishi, kushona, kilimo katika shule za msingi na sekondari ili kupunguza changamoto ya ajira? Swali hili linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga.
Wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kufundisha masomo ya kazi za mikono kama vile useremala, upishi, ushonaji, kilimo na ujenzi ili kuwajengea wanafunzi stadi mbalimbali za maisha zitakazowasaidia kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa ajira. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutilia mkazo masomo ya ziada ya kazi za mikono katika ngazi mbalimbali za elimu. Kwa mfano, katika ngazi ya elimu msingi, stadi za useremala, upishi, ushonaji, kilimo na ujenzi hufundishwa katika somo la stadi za kazi kuanzia darasa la 5. Pia masomo ya ziada ya kazi za mikono yamekuwa yakifundishwa kama masuala mtambuka kupitia vilabu vya masomo. Katika ngazi ya sekondari, stadi na maarifa haya hufundishwa katika somo la Home Economics pamoja na masomo ya ufundi yakiwemo ya useremala na ujenzi. Vile vile somo la kilimo hufundishwa ngazi ya sekondari. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inaendelea na mapitio ya mtaala ya elimu na mafunzo katika ngazi mbalimbali kwa lengo la kuboresha elimu na mafunzo yatolewayo ili yaweze kutoa stadi mbalimbali na kukidhi mahitaji ya jamii kwa maendeleo ya taifa letu. Hivyo niwaombe wadau mbalimbali wa elimu kuendelea kushiriki kikamilifu katika mchakato huu kwa kutoa maoni na ushauri utakaosaidia kuboresha elimu yetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Waziri na naipongeza sana serikali kwa kupokea mashauri mengi ya waheshimiwa na kuyafanyia kazi. Lakini hata hivyo nina maswali mafupi mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza ni lini serikali sasa itaweza kukamilisha mapitio hayo na kazi hii kuwa nzuri zaidi kwa manufaa ya vijana wetu? Lakini swali la pili, kwa vile Baraza la Mitihani la Taifa NECTA pamoja na elimu ya juu ni masuala ya muungano, je, serikali haioni umuhimu wa kushirikiana na Wizara ya Elimu Zanzibar ili manufaa ambayo watayapata vijana wetu wa Tanzania bara na Zanzibar waweze kupata?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Giga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la uratibu au upitiaji upya wa mitaala yetu ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akihutubia Bunge tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021. Na sisi kama wizara, baada ya maagizo yale tulianza kuyafanyia kazi kwa haraka. Nimhakikishie mbunge na bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwamba kazi ile inaendelea vizuri na tumeanza kukusanya hayo maoni. Tulianzia pale Dar es Salaam, baadaye tukaenda Zanzibar na baadaye tulifanyia hapa Dodoma na kazi hiyo bado inaendelea. Mheshimiwa Spika, kazi hii inatarajiwa kukamilika baada ya miaka 3 na miezi 9. Tunatarajia mtaala huu mpya utaanza kutumika ifikapo Januari 2025. Mheshimiwa Spika, katika eneo la pili ambalo amezungumzia namna gani wizara hizi mbili katika maeneo haya namna gani inaweza kufaidika. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge eneo ambalo tuko tofauti na wenzetu wa Tanzania visiwani ni katika eneo la elimu ya msingi. Lakini upande wa sekondari tunatumia mtaala wa aina moja na upande wa vyuo vikuu tunatumia mtaala wa aina moja. Lakini nimuondoe wasiwasi, wakati tunafanya mapitio ya mitaala yetu hii tunashirikiana kwa karibu sana na taasisi ya elimu ya Zanzibar, nayo vile vile inafanya mapitio ya mitaala hiyo ili basi ile Tanzania tunayohitaji iweze kufikiwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali kutoka kwenu na kujibiwa na serikali. Nishukuru serikali kwa majibu walioitoa.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo kipindi cha maswali na majibu kinavyohitimishwa katika kikao hiki cha 8, mkutano wa 6 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kinachofuata hivi sasa ni baada ya matangazo ni kuwasilishwa kwa hoja za kamati, ambapo hii leo tutakuwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, vilevile kamati ya kudumu ya Bunge ya Masuala ya Ukimwi kwa mwaka 2021. Nasi hapa hatuna la ziada kwa sasa. Ulikuwa nami Shinona Saidi nikiwa na mwenzangu Chungarunza, wakalimani wa lugha ya alama Habibu Purute na Kudra Munisi, bila kusahau timu nzima iliyofanikisha matangazo haya. Ni kutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.